Andamana na viongozi wengi, mawaziri. Kama ulivyosema wa Mheshimiwa Rais, ni mara yako ya nne kuja hapa kwa sababu unapenda watu wa Lamu. Mheshimiwa Rais, tunashukuru mambo mengi ambayo tumeweza kujadiliana bila kusoma, umeweza kuyanukuu na kuyakariri mbele ya wananchi ili wajue kwamba una ufahamu wa kutosha na viongozi wa Lamu wamekupa na wamekupasha habari ipasavyo kuhusu maendeleo ya Lamu Magharibi. Mheshimiwa Rais, hapa Mokowe tunahitaji maji ambayo umeweza kutuambia hapo mbele mbele itakuja, utaweka maji itakuja. Umeweza pia kutuambia kuhusu mjengo huu. Mheshimiwa Rais, mimi ni mjumbe kwa mara ya pili, na juzi tulipokuwa bunge, wananchi wa Kenya ulipowaambia unataka kuanzisha mradi wa kujenga nyumba ili watu waweze kupata ajira, watu waweze kupata makao, wengi walipinga ule mradi, na leo hii mradi ule ambao wengi walikuwa wakipinga ndio huu umetuletea hapa Lamu, na tangu jadi hatujawahi pata maendeleo kama haya hapa Lamu, na sote hapa ni mashahidi wa mradi huo. Mheshimiwa Rais, jambo ambalo ningelikuomba ni kuhusu mambo ya port yetu ya Lamu County. Poti hii, Mheshimiwa Rais, ndiyo kizingiti kikubwa, ndiyo foundation, ndiyo njia ambayo vijana wetu ambao umeweza kunipa pesa ya CDF na kuwasomesha na unazidi kutusaidia kama viongozi, vijana hawa watapata ajira. Mheshimiwa Rais, ningelikuomba utusaidie hii poti iweze kusonga mbele na ili miradi ambayo inafanywa na Mheshimiwa Joho na wengine waweze kuleta hata wawekezaji ambao watafanya mambo ya samaki hapa, tuweze kusonga mbele. Mheshimiwa Rais, nataka kukukumbusha kwamba shule ya hapa Mokowe ya KMTC ya nursing ambayo iko tu na courses mbili ama tatu kwa sababu hawana mahali pa kujenga, amini pa kuishi. Wale wanafunzi wangelifurahi sana Mheshimiwa Rais kama ungeliweza kuwajengea bweni kubwa ili waweze kukaa hapo Mheshimiwa Rais, na uwapatie na mabasi. Mheshimiwa Rais, nikimalizia, shule ambayo ulianzisha Mpeketoni Girls, ni shule nyingi ziko hapa, lakini ile shule ya Mpeketoni Girls, Mheshimiwa Rais, ningelikuomba inahitaji mabweni, na ile siku utaweza kupata nafasi ukija trip nyingine ututembelee sehemu ya Witu, ututembelee sehemu ya Mpeketoni. Asante Mheshimiwa kwa sababu ya kuokoa wakati.